Tulikuwa tunasubiri swala la muda tu kwa Stephane Aziz Ki kufanya marekebisho na hatimaye bwana matokeo yameweza kujipa. Ni taarifa nzuri, taarifa njema kwa Watanzania kwamba tayari tumeshaunganisha undugu. Yaani manake mtoto atakavyoweza kutokea, manake anakuwa ni mtoto ambaye tayari ana asili ya Burkina Faso lakini pia na Tanzania. Kwa hiyo hapo kwa sasa hivi Burkina Faso kwa Ibrahim Traore na Tanzania sisi ni kama ndugu, na aliyeweza kuunganisha undugu huo ni Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki. Nikufahamishe kwamba jambo ambalo tumeweza kulipokea ni taarifa ambayo pia tumeweza kuinasa kwa baadhi ya watu wa karibu ama familia ya karibu kati ya Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki ni kwamba tayari bwana mke na mume wamejitahidi, wamepambana, hatimaye matokeo yameshaanza kuonekana. Lakini jambo ambalo hatujajua ni kwamba je, Hamisa Mobetto ana mimba ya miezi mingapi? Hapo ndo hatujajua kwamba je, ni ya mwezi mmoja, miezi miwili, lakini sio mimba ambayo kwamba labda ni kubwa na ambayo imekuwa ni rahisi kuweza kumjua. Lakini kwa taarifa zilizopo Hamisa Mobetto ana mimba. Yani huo ni ukweli usiopingika. Na Stephane Aziz Ki nafikiri yuko so proud na ameshafanya jambo ambalo pia Watanzania wengi tulikuwa tunalisubiri na tunalitamani kuona kwamba matokeo yanaonekana mara baada ya ndoa. Kwa hiyo ni swala ambalo nafikiri kwa hivi sasa tena kipindi ambacho nafikiri Stephane Aziz Ki atakuwa yuko likizo, kwa sababu ni misimu mingi ambayo tayari katika ligi tofauti tofauti zimeshaisha na hata pia michuano na makombe tofauti tofauti tayari kwa hivi sasa huenda akawa inakaribia kuweza kuingia mwishoni. Kwa hiyo ni rasmi kabisa kwamba kuna nafasi kubwa kabisa kwa Stephane Aziz Ki kuweza kuwa likizo, na itakuwa ni nafasi ambayo tunafahamu na tunaelewa kabisa kwamba ni lazima watakuja Tanzania, yani katika likizo ambayo Stephane Aziz Ki na kama alivyokuwa ameshaizoea Tanzania na baadhi ya marafiki zake, washikaji zake, watu wake wa karibu ambao pia alikuwa akitumikia kwenye klabu Yanga, ni lazima aje kuwasalimia, na hata pia Hamisa Mobetto kwa sababu na yeye tayari alikuwa ameshaizoea Tanzania. Kwa hiyo pindi tu likizo itakavyoweza kutoka, Stephane Aziz Ki na mke wake, yani hawa ni mume na mke, na wanatarajia kuweza kupata mtoto kwa sababu tayari mimba Hamisa Mobetto amesha ikamata, lakini hatujajua ni mimba ya miezi mingapi. Lakini ni jambo la kufurahisha na ni jambo pia ambalo tumeweza kulipokea kwa uzuri zaidi, na tunazidi kuombea ndoa yao iendelee kudumu na pia matunda yaendelee kuonekana baina ya familia yao. Cha msingi zaidi, tukutane kwenye upande wa comment, na hii ni Hatuboi Media.